Kutaka kuwa mnyonge kwa kuingia mitaani kwa ajili ya kuomba misaada ili apate chochote kitu, kama ambavyo inashuhudiwa kwa baadhi ya watu wenye ulemavu wa viungo. Mzee Abeid Lukanga aliona kukosa utimilifu wa viungo sio sababu ya kushindwa kutumia maarifa, akili, kipaji na viungo vingine kuendesha maisha yake. Hii hapa ndio ofisi yake, ni kiwanda kidogo akifanya kazi mwenyewe kwa mikono yake kwa miaka zaidi ya 10, licha kukabiliwa na vikwazo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kudhulumiwa haki yake kutoka kwa baadhi ya watu, huku wakijua hawezi kuwafanya chochote kutokana na hali yake.
Baadhi ya wateja wengi wanachukua nafasi ya kuweza kunidharau kutokana na mazingira niliyokuwa nayo, lakini kwa sababu nimeshaelewa tabia ya mtu, waga sipendi kugombana naye. Kwa hiyo kama mtu unamwambia kazi hiyo yote hii shilingi kadhaa, yeye anatoa hivi, basi unakubali kwa sababu hamna jinsi, kwa sababu kazi umeshaifanya. Sasa hata kama ukaoa unagaili, na maana kwamba hasara bado unapata wewe mara mbili. Na asilimia kubwa naiweka hivyo kwa sababu unajua kama ni mtu wa kawaida mnaweza mkabishana na mkafikia maamuzi. Sasa anajua kwamba huyu lolote nitakaloweza kumfanyia hawezi kunifanyia jambo la aina yoyote. Ila sasa najua kabisa kwamba yeye ndio kafunga safari kunifuata mimi, mimi sio kumfuata yeye. Kwa hiyo namwacha, nafikiri atakuwa na shida zaidi kuliko ile.
Mzee Lukanga kwa sasa kiu yake ni kumiliki bajaji ambayo anaamini itakuwa ni msaada mkubwa zaidi kwenye shughuli zake za ufundi, huku akieleza dhamira yake ya kutaka kuonana na viongozi wakuu wa nchi ili kuwafikishia changamoto zake.
Kwa sababu jitihada hizi nilikuwa nimezifanya toka huko nyuma, lakini zikawa nimegonga mwamba. Kwa mfano mwaka 2017 tarehe 17 mwezi wa 3 Mheshimiwa Rais Magufuli alikuja hapa. Kwa hiyo nilitengeneza bango ambalo la kwenda kupeleka pale Mashujaa nikamuoneshe, na nilisema kwamba shida zangu sasa ndio zimeshafika mwisho. Baada ya lile bango kuliona, nafikiri angeliona angeweza kunitarajia kile, kunipa kile ambacho nilikuwa mimi nilikuwa nahitaji. Lakini kutokana na mazingira ya kulitimba viongozi, basi lile bango lilikuwa limeshushwa.
Eric Erasto na Baraka Rajabu ni vijana ambao wanashirikiana na Mzee Lukanga katika shughuli za ufundi, huku wakikiri wazi kuwa hunufaika kwa kupata fedha za kutatua mahitaji madogo madogo.
Tumekuwa tukipata pesa ndogo ndogo za kutusaidia kama vile hela ya vocha ya kula na hela tu ya matumizi ya kawaida hapa na pale na ya kuendeshea kiwanda chetu, kwa sababu kiwanda chetu tunakiendesha kupitia hela ambazo zinapatikana hapa hapa kiwandani.
Kwa hiyo tunafanya kazi wote na tunashauriana mambo mbalimbali. Naweza nikafanya kazi hapa natoka na 3,000, 2,000, 1,000, siku hali ikiwa mbaya natoka na nalizika.
Ukihitaji kuwasiliana na Mzee Abeid Lukanga, anapatikana kwa nambari ya simu 0652372400. Jina langu naitwa Ramla Masali. Hizi ni update za Khomein Tv. Endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Khomein Tv, lakini endelea kusubscribe YouTube chaneli yetu ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.